Vikosi vya ulinzi humu nchini vinavyoendeleza shughuli za amani vitakuwa na ufadhili tofauti mbali na ufadhili ule wa serikali.
Hazina ya kufadhili shughuli za amani iliyozinduliwa na waziri wa ulinzi humu nchini Aden Duale sasa itakuwa ikipokea fedha hizo moja kwa moja.
Huu ni mwamko mpya kwa vikosi vya ulinzi humo nchini baada ya kuzinduliwa kwa hazina ya kusimamia shughuli za operesheni za amani itakayofanikisha shughuli hizo moja kwa moja pasi na kupitia kwenye hazina ya kitaifa. Wakati akizindua hazina ya kufadhili shughuli za amani, waziri wa ulinzi Aden Duale alisema kuwa hii ni hatua kubwa ya kuangazia changamoto muhimu kama vile kukosekana kwa rasilimali.
We are ensuring that our defense forces can rapidly deploy with the right equipment and competency in a changing security environment.
The fund is now fully operational, thanks to the support we have received from the National Treasury. The fund will be revolving and thus will eventually reduce the need for continued support from the National Treasury.
Haya yanajiri huku vifaa vya kuvisaidia vikosi vya usalama vilivyopo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani MONUSCO, vikizinduliwa kwa mara ya kwanza chini ya hazina hii.
Every mission our troops have undertaken, whether under regional mechanism or within the framework of the United Nations, recoups to us in the form of stronger allies, safer borders, and a flourishing economy.
At the core of the fund's utility is the acquisition and maintenance of modern equipment and systems to enhance the ability of the peacekeepers to execute their mandate. Accordingly, our forces will have access to advanced operational gear, bridging the gap between capability and action.
Waziri Duale alitoa wito wa usimamizi bora wa hazina hiyo,
I call upon the fund administrator and the fund secretariat to ensure prudent management of the resources therein in order to guarantee success in the mandate implementation. This fund represents more than just a financial allocation. It embodies our pledge to the international community and our citizens that Kenya will remain a beacon of peace and stability.
kauli ambayo iliungwa mkono na mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla na katibu katika Wizara ya Ulinzi Patrick Mariru.
Moving forward, I've instructed that the units already pledged for peacekeeping capability readiness system be elevated to peace deployable level.
Moving forward, we shall endeavor to put plans in motion to grow this fund, to ensure sustainability and adapt to the evolving landscape of peacekeeping operations. We foresee a future where our financial capacity matches our commitments, where our troops are empowered, our role in international peace is clearly visible.
Hazina hiyo ilipitishwa na baraza la mawaziri linalosimamiwa na Rais Dr. William Ruto mwezi Oktoba mwaka jana baada ya bunge kuidhinisha sheria ya usimamizi wa fedha hizo. Sarafina Robi, Daru.